Mashindano ya Tulia Street Dance kwa mwaka 2020, mashindano ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Mshindi wa mashindano haya wanaitwa Wanyabi.
Mshindi wa kwanza ni Wanyabi.
Wanyabi. Huyo ndo amejishindia
Shangwe la kutosha sana Wanyabi
Wamepata 80%, lakini pia ni washindi wa kitita cha shilingi 500,000.
500,000. Asante sana.
taslimu za Kitanzania,
Wanyabi leo wamejishindia shilingi 500,000 pamoja na cheti.
mshindi nambari 1 huyo.
Asante sana. Hao ni washindi wa kwanza Wanyabi wakiwa wamejishindia kitita cha shilingi 500,000. Asante sana.
Asante.
Matokeo haya msisikitike, maana kuna watu hapa nimeziona juhudi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia tangu mwanzo mpaka mwisho. Ningeambiwa mimi nichague, ningesema nani ameongoza. Lakini pia ningeambiwa niseme madhaifu, ningesema kwamba madhaifu yametokea raundi gani, wapi watu wamepoteana na mambo kama hayo. Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo, ninyi wote ni washindi. Sawa jamani? Na zawadi inayokuja baada ya hapa inawahusu nyie wote kama washindi. Na iko sawa sawa, haina aliyezidi wala aliyepungua. Sawa jamani? Zawadi inayofuata ni hii ambayo imetajwa kwenye risala, lakini pia taasisi ya Tulia Trust huwa inapeleka wanavikundi ama niseme wananchi kwenda kusoma kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Kwa hiyo hii zawadi inafanana kwenu nyote kama washindi. Na mkienda kule naamini mtapata fursa ya kujifua. Sasa kwa sababu sijapata nafasi ya kupitia vyeti vyenu kujua nani anaweza kwenda kusoma nini, kwa kuwa sasa hivi tumeshafahamiana vikundi washindi wote, tunazo taarifa zenu, tutawatafuta ili mlete sasa vyeti vyenu, nani amesoma mpaka wapi, anaweza kusoma nini. Lakini kozi kule zinaanza za miezi 3 mpaka miaka 2. Kwa hiyo wako watu ambao kulingana na vyeti vyao wataenda kule kwa muda mrefu wa miaka 2, na kuna wale ambao wataenda kwa miezi 3. Na pia pengine tunaweza tusichukue kila mtu kwenye kikundi au kwenda kusoma kila mtu kitu kimoja. Mtakapofika kule mtaona ni eneo gani mboreshe. Kimsingi wote mmefanya vizuri. Wapigieni makofi jamani washindi wetu.
Kwa majina naitwa Wellington Ebloni, ni memba, ni kiongozi wa The Kids Dancers. Kiujumla tunasema kwa upande wangu mimi nasema asante kwa haya mashindano yalipotokea, kwa sababu ni nafasi kwa sisi vijana ambao tulikuwa tuko street tunazagaa. So tunasema asante kwa hii nafasi ambayo Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge ameweza kutupatia. Pia tunasema tunapenda kuwakaribisha vijana wengine kujumuika kwenye hiyo opportunity, cause inatusaidia sisi vijana kuendeleza vipaji vyetu.
Kwa majina anaitwa Mnyaluya Ayubu Tenge almaarufu kama Mnyalu Afrika. Mimi ni dansa kutokea chuo cha Mbeya University of Science and Technology MUST, na nasoma civil mwaka wa 4. Najisikia furaha kabisa, najisikia furaha kabisa baada ya kuwa washindi katika shindano hili. Napenda kuwahamasisha vijana wenzetu madansa wasichukulie dansi kama kitu cha kiuni, pia nayo ni kazi, pia nayo ni kipawa, wajitahidi kufanya vizuri na nawashauri washiriki katika mashindano mengine kama haya.
Kwa majina naitwa Alex Patrick Fifi, natokea Boys of Flower. Binafsi kwanza nimefurahi kwa nafasi hii ambayo nimeipata kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu hata kama ni nafasi ya tatu. Lakini pili, nishukuru uongozi wote wa Tulia Ackson na kamati yake. Lakini vile vile nipende kuongelea swala ambalo mashindano lazima yapate mshindi, lakini tunahitaji vitu vingi sana vya kuboresha. Cha kwanza, kuna watu ambao binafsi wenyewe kama wenyewe wana uwezo. Sasa ningependa waangaliwe wenyewe kama wenyewe kabla ya kundi kwanza. Hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kuangaliwa. Lakini mengi na mengi zaidi, tunashukuru kwa kuwa tumpata nafasi ya kwenda kusomeshwa. Cha kuwashauri vijana na cha kumalizia ni kwamba vijana wengi tujue sanaa ni ajira, lakini sio kwa vijana tu, tuangalie hata kwa wazazi. Wazazi wetu tunapenda mjue kuwa densa sio uhuni, densa ni ajira Na densa inaweza ikamfanya mtu akaishi katika mazingira ambayo yako sahihi. Hicho ndo ambacho napenda kuwashauri. Pia nipende kutoa ombi kwa uongozi wote wa Tulia Trust kwamba haya mashindano isiwe mwisho leo, waendelee kutuletea kila mwaka. Itapunguza wizi mitaani na itafanya vijana watainuka katika namna moja au nyingine. Basi.
Kwa majina naitwa Sarafina Bernard Obele, mimi ni mwenyeji hapa Mbeya, ni mwanafunzi wa chuo cha MUST. Mimi kama mimi katika mashindano haya tulianza wengi, tulianza kama makundi 9, lakini ukiangalia fainali tumeweza kufika makundi 3. Na katika kufika makundi 3 inaonyesha kwamba ni jinsi gani kila mtu aliweza kuonyesha kipaji chake pale alipoweza kufikia. Kwa hiyo napenda pia kuwashauri vijana kwamba wasisite kuweza kuonyesha vipawa vyao. Kama nafasi ikiweza kutokea kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo, waweze kuitumia nafasi hiyo, kwa sababu inaweza ikawafikisha katika hatua ambayo wao wenyewe wasiweze kutarajia. Pia napenda kumshukuru Dr. Tulia Ackson kwa nafasi aliyoweza kutupatia kwenda kusoma katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Natoa shukrani zangu kwa sababu ameweza kutusaidia sisi kuweza kuonyesha vipaji tulivyo navyo.
Jina naitwa Husiana Israeli Natai, ni mmoja wa majaji ambao walikuwa wanashindanisha hii Tulia Dance Competition. Katika hii dance kulikuwa kuna changamoto nyingi nyingi nyingi, kama judge unaweza umwache nani aende nani, lakini kwa nguvu ya Mungu tumeweza kuwapata washindi watatu. Wa kwanza ambaye ametoka na 80%, wa pili ametoka na 77%, wa tatu ametoka na 72%. Katika haya mashindano kulikuwa kuna changamoto nyingi ambayo kibinadamu lazima uzibebe, na zingine ambazo tulikuwa tunazidi kufundishana siku baada ya siku. Lakini tena mashindano haya tumepata fursa nyingi sana na elimu kuwafundisha vijana hao wanaokuwa na dance. Pia tulipata watoto wa mtaani. Kwa hizi siku chache tuliweza kuwabadilisha kidogo mtazamo wao.
Kwa majina naitwa Adi Kalinjila, ni mratibu wa mashindano ya Tulia Trust Street Dance Competition, mashindano ambayo yamehitimishwa leo baada ya kutembea kwa muda wa mwezi mmoja. Naweza nikasema kabla ya kuzungumza mengi, nimshukuru kwanza mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa namna ambavyo alileta wazo na wazo tukalifanyia kazi, kwa sababu utafahamu kwamba kuna vipaji vingi sana mtaani lakini vimekosa nafasi ya kuonyesha ule ubora wao, na hasa hawa ambao wana vipaji vya kucheza. Kwa hiyo kwa hilo tumshukuru sana. Maandalizi of course yalikuwa mazuri licha ya kwamba tuliandaa kwa muda mfupi, kwa sababu wazo tuliletewa mezani muda mchache na lilitakiwa lifanyiwe kazi, lakini maandalizi yalikuwa mazuri toka hatua ya usaili, hatua ya nusu fainali mpaka tumefika fainali. Mashindano yamekuwa ni mazuri sana. Lakini msimu ujao mashindano yataendelea kama kawaida. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson namna ambavyo amezungumza. Kwa hiyo msimu ujao naamini kupitia mapungufu ambayo tumeyaona kwa msimu huu, msimu ujao tutafikia makorongo na mashindano yatakuwa mazuri zaidi. Na pengine pendekezo lake ambalo amelitoa la kuvikaribisha vikundi kutoka nje ya jiji la Mbeya linaweza likawa zuri zaidi na kuweza kuwaboresha na kuwafanya madensa ambao wako jijini Mbeya wakawa na vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu vijana ambao wana uwezo wa kucheza, huu ndio wakati wake wa kuandaa vikundi kuanzia watu wanne na kuendelea, waweze kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Tulia Trust Street Dance Competition.
Hekima na busara na utendaji wa kazi zako, wewe ni superwoman tena champion, Tulia Ackson na kuamini. Huna ubaguzi wa rangi, kabila, dini, chama tawala, upinzani na wasanii. Wewe ni superwoman tena champion, Tulia Ackson na kuamini. Huna ubaguzi wa rangi, kabila, dini, chama tawala, upinzani na wasanii. Wote unatupenda bila kujali cheo, ujenge matabaka kwenye maendeleo. Mia yangu, afya yangu, furaha yangu, kwa na bima yangu, mtaji.